Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
To read. There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani ambayo inathibitisha neno.
There is power within that reveal the word.
Kuna
Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ambapo unafuatilia program mbalimbali za Kanisa la Omega na vipindi vyetu vya Haleluya TV kupitia maeneo mbalimbali, nimeona ni vyema kabisa nije kusema na wewe. Lakini kabla sijasema na wewe, ninatamani niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea kila mtazamaji wangu na msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali hivi kutokea hapa katika pori takatifu la maombi. Mungu nakusihi ukawaguse na kuwafungua. Kila mmoja atakayetazama, Mungu kabadili maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaita damu ya Yesu Kristo kaachiliwe na ikanene mema. Baba, kamata fahamu na akili in Jesus name. Amen. Wow. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mwema ambao Mungu ametupatia sasa, ambapo ninaanza vipindi hivi vya programu hizi zitakazokuwa zikiendelea hapa kwa majira tofauti tofauti na nyakati tofauti tofauti. Tumesema tuna wiki kadhaa za kuandaa au tunaenda kwenye mkesha unaoitwa mkesha wa kubadili matokeo kabla ya matokeo. Lakini nataka tuangalie mambo machache kupitia kitabu cha Esther ambayo yalitokea katika kipindi kile. Kwa nini wakina Esther waliandikiwa waraka na nakala ya hukumu ya kifo? Nini kilitokea? Misingi yake ilikuwa nini? Ukikifuatilia vizuri kitabu cha Esther, kwanza unachotakiwa ukijue, kwenye maisha yetu ya watu wengi sana tunakuta pameandikwa hukumu, yameandikwa vitu mbalimbali, lakini hatujui chanzo cha mpaka sisi kuwa hapo ambapo tumekuwa. Hatujui chanzo cha kwa nini adui anayatesa maisha yetu. Hatujui chanzo kwa nini shetani ameweza kuwa na nguvu ya kutununua. Na tumeuzwa kwa nini? Nani ameuza? Nani ametununua? Kuna mambo mengi sana ambayo nitahitaji uyajue kwenye vipindi mbalimbali ambavyo nitakuwa navyo. Lakini tutajiangalia katika kitabu cha Esther ambapo tunaona kabisa Biblia inazungumza kwa habari ya kitabu cha Esther kwamba hawa walikuwa ni watu waliotolewa katika utumwa, na baada ya dola ya Babeli au Babylon kutekwa na kushindwa na nafasi yao kuchukuliwa na Waajemi katika mwaka huo wa 539 kabla ya Kristo. Kwa hiyo kitovu cha serikali kwa ajili ya mateka na kwa Wayahudi kilihamishiwa Uajemi. Makao makuu yake yakawa Shushani, ndipo panapotokea simulizi ya Esther. Kwa hiyo hapa hawa watu baada ya dola ya Babeli au mamlaka au tawala wa Babeli au Babylon kutekwa na kushindwa na nafasi yao wakashindwa, ile nafasi yao ikachukuliwa ikashindwa, basi ndio wakachukuliwa na Waajemi katika mwaka 539 kabla ya Kristo. Na kitovu cha hii serikali iliyowateka hawa wa Babeli Kiyahudi, wa Babeli, mateka ya Kiyahudi haya waliwateka hawa Wayahudi, kilihamishiwa Uajemi ambao makao makuu yake yalikuwa Shushani. Hapa ndo tunaipata historia ya Esther. Sasa ukiangalia kwamba hawa watu wanaenda kuchukuliwa au wanaenda kukamatwa na kitu kinachoitwa hukumu. Hukumu hii inatokana na vitu kadha wa kadha ambavyo vinatokea. Cha kwanza, Esther alikuwa mmoja wa watu waliochukuliwa Babeli kuletwa pale Shushan, ambapo alikuwa ni mji wa Uajemi. Kwa hiyo wakaletwa pale kama watumwa. Lakini pale walipofika wakiwa watumwa na Esther akiwa ni yatima, alikuwa analelewa na mjomba wake ambaye ni Esther alikuwa anazaliwa na dada au na ndugu au ndugu wa Mordekai. Baada ya muda unaona kabisa maisha ya Esther yanapata kibali kwa Mungu, na Esther anaenda katika viwango vikubwa mpaka anaingia kwenye ufalme ambao sio wa kwao, na anakuwa malkia, maana yake anakuwa first lady kwenye ule ufalme. Lakini kwa nini Hamani anaamua kutafuta mbinu za kuwaua hawa Wayahudi waliokuwa kwenye ule mji? Cha kwanza, ikumbukwe kwamba Esther alimkuta malkia mwingine aliyeitwa Vashti. Na huyu malkia ni malkia ambaye alikuwa ni asili yao ya pale na ni kama tuseme Mtanzania. Lakini kwa sababu ya hali iliyotokea ya kuchoka na nini, hakuweza kufanya kile ambacho mfalme alifanya. Esther akawa amechukua, ikapigwa kula, wakaita majimbo 127. Sasa kisasi kinakuja kutokea wapi? Cha kwanza, kumbuka mabinti wote, Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Esther, mabinti wote walikuwa wanaenda kwa mfalme asubuhi, wanaenda jioni, wanarudi asubuhi. 127. Kwa maana kama binti alikuwa anaenda hajamjua mume, ili mfalme amconfirm, maana yake inawezekana alikuwa anarudi akiwa hana usichana wake. Kwa hiyo unaweza ukafikiri na Esther alikuwa ni kama yuko huko mwisho. Wale mabinti wote, maana yake ndugu na jamaa na kila watu wote, mabinti wao walienda, lakini hawakupata kibali, isipokuwa Esther ambaye tena sio mtu wa asili ya pale, alipoenda ndo akapata kibali akaolewa. Na wale mabinti wote ambao mfalme alilala nao usiku kucha wakawa masuria, yani wakawa nyumba ndogo. Esther ndo akapata kibali. Kwa hiyo unaweza ukaiona vita ya Esther. Unaweza ukaona vita ya Esther namna ilivyokuwa kubwa. Unaweza ukaona vita ya Esther ambavyo ilikuwa inaleta alikuwa na maadui wengi sana. Maadui wengi sana. Manake kwanza ana maadui wa ndugu wa yule malkia wa kwanza Vashti. Pili ana maadui wa kila familia ambako alikuwa anatoka yule binti waliokuwa wanashindana pamoja. Na tatu ana maadui wa nchi nzima kama mtumwa. Sasa leo kwenye jamii unaweza ukaona hivi vitu vyote Esther hakuwa anavifahamu, vimetokea kwenye maisha yake, vinatokea kama msingi, vinatokea yani out of sense, vinatokea yani nje ya matarajio yake, ni vitu vinatokea tu automatically. Esther yeye hakuwa katika hiyo vita, lakini automatically ile neema ya Mungu aliyokuwa ameibeba ndani ndio inatokea kuanza kumshambulia. Ile neema ya Mungu aliyokuwa ameibeba ndani ndio inazaa vita, inazaa vita, inazaa maadui wengi sana. Esther yeye hakuwa katika hiyo shida. Sasa je, ni watu wangapi sasa ambao neema ya Mungu aliyoibeba ndani yao imewatengenezea vita kwenye jamii, imewatengenezea vita kwa ndugu, imewatengenezea vita kwenye taasisi zao, kwenye maofisi yao, pasipo wao kujua? Sababu Esther yeye alikuwa hajui, lakini ile shida ya kile kibali na kile alichokuwa amekibeba ndani ilimtengenezea uadui mkubwa sana kwa ndugu, ilimtengenezea uadui kwa nchi, ilimtengenezea uadui kwenye maeneo mbalimbali. Sasa mambo mengi kama haya utajikuta kwenye jamii tunazoishi, watu wengi wanakutana na hizo changamoto. Na mimi nikiwa kwenye haya maombi nimeona kwamba wakati tunaelekea mwezi huu wa 9 ambao tunasema ni mwezi wa kuzaa na kuongezeka sana, lakini tunasema ni mwezi ambao tutakuwa tarehe 26 tunayabadili matokeo ya adui zetu kabla ya matokeo. Unajua maadui zetu kuna vitu wameshavitega mbele, kuna mitego wameshaiandaa, kuna nyavu wameshazitega, kuna mahali wanajua utaenda lakini utaangukia pale. Kuna mahali wanajua utatembea, utazunguka, utasoma, utapambana, utafanya hiki na kile, lakini mwisho wa siku kuna mahali utanasa pale. Mwisho wa siku kuna eneo utaishia pale. Sasa hiyo mitego, na wameshautangaza ushindi, ni kama wanafanya tu kutimiza wajibu, lakini tayari wameshatengeneza mifumo wameshatengeneza mifumo ambayo inaenda kuwapa ushindi.
Wameshatengeneza mifumo ambayo wanajua wewe acha uende tu, lakini tunajua baada ya siku fulani wewe hautaenda popote. Wameshajitangaza katika ushindi wao, wanasubiri tu kutekeleza, wanasubiri tu kutekeleza kwamba siku yenyewe ifike ipigwe mbiu kwamba tumeshinda. Lakini kimsingi ni kwamba wakati wao wanasubiri kutangaza ushindi wao, Mungu anayabadili matokeo kabla ya siku ile nyingine ya matokeo yao. Wakati wao wanajiandaa kuyatangaza matokeo yao ambayo wameyatengeneza kwa hila, ambayo wameyatengeneza kwa ukandamizaji, ambayo wameyatengeneza kwa chuki, ambayo wametengeneza kwa namna isiyo ya kimungu, kwa namna isiyo ya haki. Mungu anatengeneza mifumo ya kubadili matokeo kabla ya matokeo yao hayajawa. Lakini tunaangalia basement au mifumo, tunaangalia vyanzo. Esther hawa mfano tunamuona Esther, misingi ya vita yake inatengenezwa akiwa yeye bado hata hajazaliwa. Misingi ya yeye kuja kupigana, kuingia kwenye mapambano inatengenezwa kabla hata yeye hajaonekana. Mungu anaanza kumuonyesha kwamba shida iko wapi. Lakini watu wengi tunaoishi leo, utashangaa misingi ya mapambano, misingi ya changamoto unazozipitia, hata wewe mwenyewe uzijui. Hata wewe mwenyewe mtu akikuuliza, uelewe hiyo vita inatoka wapi. Uelewe kwa nini adui zako wanazidi kuwa wengi. Kila mmoja anakuinukia, ndugu zako, jamii, watu maofisini, nyumbani, ndoa, mume, watoto. Kila mmoja anainuka juu yako. Lakini ukitafuta chanzo utashangaa kwamba hauelewi chochote, haufahamu chochote. Sasa ndio maana nikasema lazima tuanze kuomba maombi yanayoitwa kubadili matokeo kabla ya matokeo. Sababu matokeo ambayo adui zetu wanayo inawezekana sisi hata tunahukumiwa bure, hatuyajui. Biblia inazungumza kwamba zamani za mfalme, naye huyo Asuero alimiliki kutoka bara Hindi mpaka Kushi. Maanake alimiliki mpaka Ethiopia pale, mpaka Kushi, juu ya majimbo 127. Umeona? Siku moja unaona sasa anasema hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, akawaamuru Chemlene, Beaza na wale wasaidizi, unaona, ili wamlete Vashti. Lakini Vashti alikuwa amechoka kwa sababu alikuwa na karamu. Biblia inasema basi Merikebu akajibu mbele za mfalme na maakida, huyo Vashti ya mfalme na maakida. Huyo Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na maakida wote. Umeona? Sasa ukisoma sura ya pili, Biblia inazungumza baada ya hayo hasira yake mfalme Asuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliohudumu walimwambia mfalme, na atutafutie mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya mfalme wake, ili wakusanywe pamoja mabikira vijana wazuri wote, waende Shushani ngomeni kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Egai, msimamizi wa nyumba ya mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Tena wapewe vifaa vya utakaso. Na yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti. Neno hili likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Umeona? Unaweza ukaona majimbo 127 wakakusanya mabinti au vijana, maana yake mabinti wazuri 100 kila jimbo, na wote wakusanyike ngomeni, maana yake makao makuu yake ya nchi ambayo ilikuwa inaitwa Shushani. Lakini unaweza ukaona kwamba baada ya hapo kila mtu alienda akaingia. Lakini Biblia inasema kwenye mstari wa 12, sasa basi ilipowadia zamu yake mwanamwali mmojawapo uingia kwa mfalme Asuero, hali akiisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndipo zilipotimia siku zao za utakaso. Miezi 12, kumbuka hao watu miezi 12, mwaka mzima. Ni kama tulikuwa tunaangalia huko duniani Big Brothers, sijui umeona, miezi 12 hao mabinti kama alikuwa anatakiwa kwenda kusoma ameacha, anawania, maana ilikuwa ni kama nafasi ya kiurahisi au nafasi ya kikazi Kuwa malkia ilikuwa ni position kubwa. Hata mpaka leo mke wa rais ni heshima kubwa. Una ofisi, una wafanyakazi, una magari, una msafara. Kwa hiyo huyu mtu, hawa mabinti walikuwa wanakaa mwaka mzima wanaandaliwa. Miezi 10 na ngapi? 12. Yaani ndio utimia siku za utakaso wao. Miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake. Mwanamwali huingia huyo, mwanamwali, anasema mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme kila akitakacho, huingia na kitakacho upewa, kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme. Huenda jioni na asubuhi urudi nyumbani, urudi nyumba ya pili ya wanawake mikononi mwa Shashangais. Umeona? Msimamizi wake wanawake wenye kulindwa masuria. Umeona? Kwa hiyo anaenda mara ya pili, anaenda jioni, anarudi asubuhi. Na akitoka asubuhi arudi kule kwenye wale wasichana ambao ni wasichana bado wenye bikra. Anarudi kwenye nyumba ambayo kuna msimamizi wa wanawake ambao ni masuria, manake wanawake wa nyumba ndogo ya mfalme. Ndio wanakoenda huyu, anaenda yeye kutunzwa pale. Manake tayari kitendo cha kuingia jioni kwa mfalme kutoka asubuhi, anapotoka atoki tena na ule usichana wake. Sasa unaweza ukaangalia hivyo vitu vinatokea automatically bila Esther mwenyewe kuhitaji, lakini vinamtengenezea vita kubwa, vita kubwa, vita kubwa. Biblia inasema wakaingia tu sana. Anasema hata ilipowadia zamu ya Esther, mstari wa 15, zamu yake Esther binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alitwaliwa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme. Yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyo Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Asuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya kuwa malkia badala ya Vashti. Unaona? Unaona Esther anaenda, Biblia inasema akapata kibali kwa kila aliyemuona Esther. Lakini Esther hakuchukua mapambo, hakuchukua kitu chochote. Biblia inasema alienda tu na vile vilivyoamriwa, hakuongeza pambo lolote. Alienda with nature. Alienda na asili yake, muonekano wake wa asili. Lakini nini kilikuwa kinapiga kelele juu yake? Ni kibali cha Mungu. Ni kibali cha Mungu. Sasa hapa ukiangalia, ilikuwa ni Mungu mwenyewe aliruhusu Esther aingie, kwa sababu mbele Mungu alikuwa anajua kabisa kwamba kutatokea shida kubwa ya mauaji au ya hukumu ambayo ataishinda Amani, kuhakikisha anawaua watumwa wote waliotoka Babeli, ambao watumwa waliotoka Babeli walikuwa ni Wayahudi ambao walikuwa kwenye ule mji wa Wamedi. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuingiza kwenye ofisi fulani, anaweza akakuingiza mahali fulani, wewe ukafikiria ni favor, ukafikiria ni promotion, ukafikiria ni kibali, ukafikiria ni cheo. Kumbe huko mbele Mungu amekuweka hapo akijua kabisa kuna namna ambayo kuna vita itatokea, kuna namna ambayo vita itatokea ambayo wewe ndio utakuwa msaidizi wa kutetea taifa zima. Kuna watu wameingia kwenye presidential position, kuna watu wameingia kwenye neema au kwenye eneo ambalo hawajui kwa nini Mungu kawaweka hapo. Hawajui kwa nini Mungu kakupa nafasi ya kuwa waziri, kakupa nafasi ya kuwa waziri mkuu, kakupa nafasi ya kuwa mkuu wa nchi, kakupa nafasi ya kuolewa kwenye hiyo familia, kakupa nafasi ya kuwa mkurugenzi kwenye hiyo taasisi, kakupa nafasi ya kuwa CEO, kakupa nafasi ya kuwa manager. Haujui kwa nini Mungu kakupa nafasi wakati huu. Kumbe huko mbele kuna madhara, kuna uharibifu. Unaweza ukaingia kwenye kampuni, ukaingia kwenye taifa, ukaingia kwenye wizara. Mungu anakulenga wewe ili uje uyabadili matokeo ya adui waliozoea kutesa na kunyanyasa watu. Uyabadili matokeo ya adui kabla ya matokeo yao kutokea.
Ndio kilichofanyika kwa wakati wa Esther. Mungu alimuingiza Esther kwenye ufalme wa mfalme Ahasuero akijua kabisa kuna majira ambayo shetani atamuingia mtu kwenye ufalme wake na kuhakikisha anawaua watu wa Mungu, kuhakikisha anawaangamiza watu wa ufalme, kuhakikisha anawaua kabisa. Sasa kuna watu hapa nazungumza na wewe. Nataka nizungumze na wewe kabisa. Mungu amekuweka hapo ulipo. Mungu amekuingiza hapo ulipo. Kuna vita, kuna mijadala ya siri, kuna mikakati ya siri, kuna mambo yanaendelea ya siri. Unapolitazama kama taifa, unapotazama kama familia, unaweza ukaona kabisa kuna vikundi ambavyo vimeungana na Amani wa leo. Amani wa leo ni maadui wa nchi, ni maadui wa familia, ni maadui wa ukoo, ni maadui wa kazi yako, ambao wanaweza kawa wameungana kama kikundi kuhakikisha wanachukua mkate wa watu wote, wanaugawana watu wachache. Wanachukua ile baraka, wanachukua ile asset, wanachukua zile rasilimali za nchi, wanaweza kugawana wachache. Kikundi kidogo kinaamua kuwatesa watu zaidi ya 600 au watu zaidi ya milioni 6 au milioni 100 au milioni 200 au milioni 5 au milioni 60. Watu wachache wanaamua kutaka kuchukua maslahi, lakini Mungu ni Mungu ambaye huwa anatangulia mbele kuliko sisi tulipo. Ndio maana unaona kipindi hiki Esther alifikiri amechukuliwa tu, amepewa favor bure. Alifikiri Esther amepata kibali machoni pa Bwana kwa uzuri wake aliokuwa nao. Lakini kumbe Mungu alikuwa ameshachungulia mbele, ameshaangalia mbele, ameshaangalia miaka 5 mbele, ameshaangalia miaka 10 mbele, ameshaangalia miaka 2 mbele, ameshaangalia mwaka mmoja mbele, akajua kabisa kuna mtu atatokea anaitwa Amani ambaye ataungana na kikosi kuhakikisha anaua Wayahudi wote, anateketeza na kuharibu kwa maslahi yake binafsi. Na alikuwa ameshajipanga, ameshanunua mifumo yote ya mfalme. Kama ni usalama wa taifa iko chini yake, kama ni polisi iko chini yake, kama ni majeshi yako chini yake, kama ni system zote za magereza ziko chini yake, mahakama ziko chini yake. Ndio maana unaona huko mbele Biblia inasema kabisa Mordekai akatoa nakala ya hukumu aliyokuwa nayo Amani. Maana yake ile nakala ilikuwa imeandikwa kwamba na Amani alikuwa amelipa fedha nyingi katika hazina ya mfalme. Maana kitendo kile Amani alichokuwa amekifanya, alikuwa amelipa fedha. Maana ameinunua nchi, amemnunua mfalme, amelipa kwenye hazina ya nchi, kwenye treasury ya taifa. Ameuzwa, ameamua kuchukua hati ya kuangamiza, hati ya kuchukua rasilimali zote za nchi, kwa sababu yeye alikuwa ameweka target yeye na kikosi chake kuhakikisha wanajinufaisha wao. Lakini Mungu anatangulia mbele ambako hatujafika sisi. Mungu anaona kesho ambako hatujafika sisi. Mungu akabidi kutengeneza mifumo ya kwamba ampitishe pale, ampenyeshe Esther ili kuhakikisha yeye anakaa pale kama mwanamke, kama malkia. Na kutolewa kwa Vashti ulikuwa ni mkakati wa kimungu. Kutolewa kwa Vashti pale ulikuwa ni mpango wa Mungu, kwa sababu alikuwa anajua kabisa wakikaa wote pale ambao ni Waamedi, na huyu Amani alikuwa ni Muamedi, manake Wayahudi wangeuawa. Wakikaa pale taifa moja, wakakaa pale kabila moja, wakakaa pale watu wa kutokea kusini wa moja, wa kutokea kanda fulani wa moja, wa kutokea aina fulani ya kabila fulani wa moja, wanajua ni rahisi sana kutengeneza mjadala wa kuliuza taifa, wa kuwatesa wengine ambao sio asili ya kwao. Ndio kitu kilichotokea. Unaweza ukaangalia huu msingi kwamba huu msingi ambao ninauweka sasa leo, kwamba kwa nini tunaenda kwenye maombi au kwa nini tunaandaa mkesha wa kubadili matokeo kabla ya matokeo. Kwa nini tunaandaa mkesha wa kubadili matokeo kabla ya matokeo? Inawezekana wewe umejiandaa, hujui kesho adui zako wameandaa nini. Kumbe adui zako wameshayapanga matokeo, walishamaliza kila kitu, walishamaliza kukushinda kila kitu, kila document wanayo, ushindi wanao, hati ya mashtaka ya ushindi unao, hati ya hukumu ya ushindi wanayo. Wanasubiri tu utekelezaji ili mbiu ipigwe waweze kutekeleza lile baya walilolikusudia. Nataka nikwambie katika jina la Yesu, hawatatekeleza baya lolote. Yale mashtaka walioyaamua, ile hati ya mashtaka walionayo, ile hati ya hukumu walionayo, Mungu anaenda kuibadilisha, anaenda kubadili matokeo. Mungu atampenyesha Esther. Mungu atampenyesha Esther. Narudia tena, Mungu atampenyesha Esther Katikati ya ufalme Mungu atampenyesha Esther, ambaye Esther ataenda kuyabadili matokeo kabla ya matokeo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye maisha kuna mambo unayapitia leo, kuna vitu unavipitia leo, kumbe Mungu alikuwa yuko upande wako na ulikuwa hujui, lakini utaona nini kinaenda kutokea. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wanapitia changamoto hizo ambazo hawajui, familia nyingi sana hawaelewi, lakini unapitia changamoto za ajabu sana. Leo nimekuja kukwambia, leo ikiwa ni series, utafuatilia vipindi vingine, lakini kwa leo acha niishie hapa. Yes, kuna mambo mengi sana nitayazungumza na kuna vitu vingi utavizungumza kadri unavyonisikiliza. Ukifuatilia series ya kwanza mpaka series ya mwisho utaelewa naongea nini. Japokuwa nitakuwa naongea in a parable way, lakini utaelewa nini nakiongelea. Kuna familia nyingi sana, kuna jamii kubwa sana, kuna watu wengi sana wametengenezewa kesi, wametengenezewa misingi mibaya kwa ajili ya kesho kuiharibu kesho yao, lakini Mungu ataenda kuwatoa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata hapo mbele, na vipindi hivi vitakuwa baraka sana katika jina la Yesu. Baba, nawaombea wote in Jesus name, ukawape kibali kama vipindi hivi vinavyoanza mpaka mwisho, wapate kibali machoni pako na machoni pa kila wanayekutana naye. Mungu ukawafungue waliofungwa, ukawatoe kwenye mateso waliotengenezewa mateso, ukawatoe kwenye adha mbaya, ukawatoe kwenye mitego ya yule mwindaji, in the mighty name of Jesus Christ. Thank you Lord. Thank you Jesus. In Jesus name. Amen. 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 God bless you in Jesus name. Amen. Tukutane tena kipindi kingine.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani.